Matendo sura ile ya 19, tuanzie mstari wa 15.
Baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga,
Baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga,
nao ni wapunga pepo,
nao walikuwa ni wapunga pepo,
wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu
wakajaribu hao Wayahudi wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu
juu yao waliopagawa na pepo wachafu,
juu yao waliopagawa na pepo wachafu.
wakisema, nawaapisha kwa Yesu yule anayehubiriwa na Paulo.
Wajamaa, sikiliza vizuri hapo uelewe. Muda mwingine kumbe ulimwengu wa roho unapotaka ushinde, ulimwengu wa roho unapotaka ushinde, huwa wanaangalia. Hata wewe, hata kama utaenda kufanya maombi tu ovyo ovyo, lakini wenzako wenye akili maombi hawafanyi ovyo ovyo. Maombi yanapangwa. Unapoenda kwa shetani lazima ujiintroduce, unatokea wapi. Pamoja na, endelea kusoma, twende.
Walikuwako wana saba wa mtu mmoja Skewa, Myahudi kuhani mkuu, aliofanya hivyo. Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia.
Pepo mchafu, sikiliza vizuri.
Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia,
Pepo yule mchafu akawajibu akawaambia,
Yesu namjua
yaani Yesu unayetukemea naye tunamjua,
na Paulo namfahamu, lakini ninyi ni nani?
na Paulo namfahamu. Ninyi, huo mstari wa ngapi?
Wa 15.
Bwana Yesu asifiwe. Ninyi ni nani?
Na yule
Sasa nataka tujifunze kitu hapa. Nilipokuwa nasoma mstari asubuhi nikapenda kitu kimoja hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nikataka tuanzie hapa. Hawa wana wa Skewa walikuwa wanajua taratibu za namna nzuri ya kuomba au kupiganiwa na Mungu. Walipoenda kushindana na pepo, hawakwenda kwa kiburi kama ambavyo watu wengine wamekuwa na kiburi wanapokwenda kuomba au kushindana na kitu fulani. Biblia inatuonyesha kabisa walipokuwa wanaenda kushindana na wale pepo, kwanza walijitambulisha. Najua wewe huwezi kufanya hivi, lakini nataka uelewe hizi siri za kiroho. Kwanza walijitambulisha wanatoka wapi. Ndio maana anasema hivi, angalia ule mstari wa 13, haya maneno anasema hivi. Anasema baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga nao ni wapunga pepo wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu ya waliopagawa pepo wachafu, wakisema, na waapisha kwa jina la Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Hawakusema tu nawaapisha kwa jina la Yesu, wakasema nawaapisha kwa jina la Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Ukienda pale chini kidogo, ukienda ile 14 anasema walikuwako wana saba wa mtu mmoja Skewa Myahudi kuhani mkuu waliofanya hivi. Majibu ya ule pepo, ile 15 anasema yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu. Kwa nini pepo walizungumza maneno haya? Pepo walikuwa wanakwenda against na utambulisho waliokuwa wanaufanya. Kwa mijamaa usiidharau sana, ilikuwa inajua kanuni za kiroho kwamba unapoenda kushindana na kitu chochote kile lazima ujulikane unatokea wapi. Ndio kitu ambacho nikakipenda vizuri hapa. Lazima ujulikane unatokea wapi. Ndio maana mijamaa protocol ilifuata vizuri. Haikuanza tu kusema kwa jina la Yesu. Ilifuata protocol vizuri kwamba tumetokea wapi na huko tulikotokea wanaabudu madhabahu ipi, wanamwabudu Mungu yupi. Ndio maana pepo akasema hivi, robo shata na makuriaba shakata, Yesu mnayemtaja tunamjua, na huyo Paulo naye tunamfahamu, sio tu tumekuja. Sasa mapepo yalijibu hivyo yenyewe yakiwa yanakinzana na utambulisho kwamba ni kweli protocol mmefuata vizuri kabisa, lakini kitu ambacho ninyi hamnacho hapa, hamna mahusiano na huyo Yesu, hamna mahusiano na huyo Paulo. Ni kweli mmefuata protocol. Nataka uelewe kitu hapo cha kiroho hapo. Usije ukawa mtu unayekurupuka kurupuka kwenye mambo ya kiroho alafu haujulikani unatoka wapi. Protocol hizi zinaheshimiwa ulimwengu wa roho.
Pazia la hekalu lilipasuka, sijui. Mambo ya kiroho hayapo hivyo kiolela. Hayapo hivyo kiolela. Na ndio maana hawa jamaa protocol walizifuata. Shida tu hawakuwa na mahusiano na huyo Paulo. Ila walijua siwezi kuanza kuzungumza mahusiano yangu na Yesu ikiwa Yesu kuna watu walioweka duniani. Paulo anasema nimewapa ninyi huduma ya upatanisho. Biblia maana fulani katika Mambo ya Nyakati 20:20 anasema hivi, muaminini Mungu ndivyo mtakavyothibitika, waaminini watumishi wake ndivyo mtakavyofanikiwa. Unaiona hiyo protocol? Imi jamaa hiyo protocol ilijua kwamba napokwenda kushindana na pepo lazima nijulikane natokea wapi. Ikataja utambulisho. Lakini pia huyo ambaye tutamtaja lazima naye ajulikane ni wa upande upi, ni wa Yesu au ni wa Mafarisayo. Wakataja utambulisho vizuri pale. Walichofeli ni kama vile mtu anaweza akajitokeza akasema mimi ni mshirika wa Apostle Michael, mimi ni mshirika wa Michael. Michael anapigiwa simu sasa, Michael unamjua fulani? Michael anasema kwa kweli siwajui. Lakini wale watu wameenda sehemu wamejitambulisha vizuri kabisa, ila huyo anayemtaja hawajui. Hicho ndicho ambacho kiliwafanya washindwe vita. Nataka nikukazia hapo uelewe juu ya vitu hivi. Ulimwengu wa roho hatupigani ovyo ovyo. Lazima uwe unajulikana unatokea wapi. Usimuite Mungu ambaye we mwenyewe Mungu akikuuliza unatokea wapi huwezi kujua wewe unatokea wapi. Acha uongo ule kwamba mchungaji Michael ni mchungaji wangu, pepo zitakupiga ndugu. Usiseme tu mchungaji Michael ndo baba yangu wa kiroho. Mchungaji Michael anaulizwa hata wewe hakujui, ila anajua kuna mshirika amewahi kuja kanisani, ila sijawahi kujua kama kweli ni mshirika wa hii madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Unajifunza kitu hapo. Usije ukaenda ulimwengu wa roho ukaona unajua wewe kuja kwako tu hapa kanisani ni swala simple tu. No, kuna mahali utaulizwa wewe unatokea wapi. Nalitoa ule mfano Jumapili. Nikasema dada mmoja ameenda huko hajamuaga hata baba yake wa kiroho, ameenda kupigana sijui vita vya kiroho. Na hivi ambavyo mnatuma mafundisho tuzuri twa kupigana vita vya kiroho, unanena na kwa lugha, basi unaona kila kitu ni sehemu, unaweza ukakifanya tu hata nje ya kanuni za kiroho ukashinda. Dada ule ameondoka huyo, ameenda amepigana huko, amekutana na falme, ngoma imekaa hivi, ngoma imenuna hivi. Kabla hawajaanza kumshughulikia, wakaanza kumuotesha ndoto namna watakavyomshughulikia. Wakasema tutaanza na watoto wako. Kwa akaota huyo mwanamke ndoto namna ambavyo mtoto wake atakufa. Nisikilize vizuri. Akaota ndoto namna ambavyo mtoto wake atakufa. Hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya nne. Baadaye mijamaa ambavyo inajiamini ikaanza kushughulika, ikaonesha hatua ya kwanza, ikaonesha ya pili, ikaonesha ya tatu, ya nne kwishilia mbali. Wakasema tunaanza na wewe. Naye wakamuotesha naye ndoto kama ambavyo mtoto wake aliondoka, naye akaota ndoto vile vile namna ambavyo naye atamalizwa. Akashangaa, anafikiri wanatania. Riposhetetete. Unafikiri tu ulimwengu wa roho unaombaomba ovyo. Ulimwengu wa roho ni ulimwengu wa principle. Unapotaka Mungu akusaidie, fuata kanuni. Acha kuishiishi tu hivi hivi, acha kusarisari hivi hivi, fuata kanuni. Akaanza, kwa sababu anajua kunena kwa lugha, anatuma mafundisho twa vita vya kiroho, sijui twa nini. Akaanza kuomba. Hatua ya kwanza akamuonesha, si aliota ndoto, akaanza kuona hatua ya kwanza kama mtoto alivyokufa. Riposhete, riposhete, riposhete. Hatua ya pili, yani zile hatua ambazo zilionekana kwa mtoto wake alivyoondoka, naye zikaonekana. Ya tatu, ya nne ndiyo akastuka. Yani ilipokuwa inakaribia ya nne akastuka, ndio ikabidi arudi ulimwengu wa roho. Roho Mtakatifu akamwambia, sikiliza, utapigwa, rudi kwa baba yako. Ndio akarudi, ndio pona pona yake. Unanielewa vizuri? Uelewe ulimwengu wa roho unafanya kazi kwa pattern, unafanya kazi kwa mifumo.
Haleluya, haleluya. Nilitaka kikorombwezwe hicho tukiangalie ili kitusaidie sasa ni namna gani tunaweza tukawa na mahusiano na madhabahu zetu. Na hapa nazungumza madhabahu kwa maana ya spiritual supportive company. Lakini wakati huo si tu madhabahu hizi, na madhabahu zingine ambazo yamkini sio tu hapa, zinaweza zikawa madhabahu zilizo ndani ya watu. Hii ni madhabahu, lakini ziko madhabahu zingine ziko ndani ya watu, ziko SSC zingine ziko kwa watu. Tutaviangalia leo vipengele hivyo viwili, alafu tutakuwa tunamalizia hapo. Sema amina. Sasa nataka tuende pointi ya pili baada ya kutoka pointi ya sadaka. Pointi ya pili ni wewe, ni utii wako kwenye hiyo madhabahu. Haleluya, utii wako kwenye hiyo madhabahu. Yaani mahali pale ambapo umeweka moyo wako, yaani mahali pale unapotoa sadaka yako, yaani mahali pale unapoabudu. Kwa haitoshi wewe kuja kama hivi kanisani, sema amina, haitoshi wala haisumbui. Lakini okay, unatii vipi maelekezo, maagizo ya hiyo madhabahu? Angalia ile Yakobo 4 mstari wa 7. Biblia inasema hivi, mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Kwa hapa tunaanza kuona sura nyingine kwamba kumbe ili SSC tusaidie, lazima tufanikiwe kuwa watii kwanza wa maelekezo, maagizo yanayotolewa kwenye hiyo madhabahu. Kutii nini? Kutii mapatano, kutii makubaliano. Angalia ile Zaburi tuliyoisoma mara nyingi, 119 kuanzia 97 hapa.
Mungu linasema, sheria yako naipenda mno ajabu,
Sheria yako naipenda mno ajabu.
Ndiyo kutafakari kwangu mchana kutwa.
Usisahau hapo, sheria yako naipenda mno ajabu, maana ndiyo kutafakari kwangu siku zote. Sheria yako. Sema amina. Sema sheria yako naipenda mno ajabu. Sasa lazima pia Mungu akupe neema ufanikiwe hata kupenda sheria. Sheria ni maagizo ya Mungu. Sema amina. Maagizo ya Mungu ni sawa na haya mafundisho ambayo unayasikia hapa. Sema amina. Unapoyasikia yanakupa furaha. Unapoyasikia yanakupa furaha. Kwa hiyo ni hatua ya kwanza, kwa sababu kama yasipokupa furaha hautayatafakari. Sheria yako naipenda mno ajabu, maana ndiko kutafakari kwangu. Baada ya kuipenda ile sheria, baada ya kupenda yale maagizo, yananisukuma kutafakari. Ukikuta unafundishwa mafundisho mahali hapa, ukitoka yanakuwa yameishia hapa, ujue kuna shida. Na hiyo shida haishi tu hapo, ujue kuna vitu baadaye utavikosa. Vipi hivyo? Yale manufaa yatokanayo na spiritual supportive company unaweza ukayakosa kama maagizo au mafundisho yanayotoka kwenye madhabahu sio sehemu ya vitu unavyovipenda wewe, sio sehemu ya vitu unavyovipenda. Yaani sometimes haujawahi kuwa excited na mafundisho kwenye madhabahu unaoabudu. Huyu anasema sheria yako naipenda mno ajabu, maana ndiko kutafakari kwangu. Maana yake kati ya vitu ambavyo, kwa sababu huwezi kuona tafakari kitu ambacho hujakipenda. Lazima uanze kukipenda, alafu ndipo uje kwenye hatua nyingine ya kukitafakari mara kwa mara. Sasa ukitoka hiyo hatua ya kwanza ya kukipenda, utakuja kutafakari. Ukitoka kutafakari, unakuja hapo mbele. Biblia inasema
Maagizo yako unitie hekima kuliko adui zangu.
Maagizo sasa hayo ambayo unayapenda na kuyatafakari yanakupa hekima, na alikufundisha katika vipindi vilivyopita, hekima ni maarifa ya Mungu yaliyobeba majibu ya maswali katika nyakati zilizopo au nyakati zijazo. Haleluya, haleluya. Hekima ni maarifa yaliyobeba majibu juu ya maswali yaliyoko yamkini leo au kesho au kesho kutwa, mwaka huu au mwaka ujao, juu ya vitu vinavyoweza kutokea kwenye maisha yako. Ninazo akili kuliko wakufunzi wangu wote.
Maana shuhuda zako ndizo nizifikirizo.
Ninazozifikiri shuhuda zako. Kumbuka hapa anasema hekima yako unipa nini? Maagizo yako unipa
hekima.
Maagizo unipa hekima. Maagizo ya baada ya kumpa hekima anasema ninazo akili. Kwani mtu mwenye akili ni yupi kuliko wakufunzi wake? Ni yupi huyo mwanafunzi? Ni yule ambaye ana majibu juu ya maswali ya hao malekchara. Usisahau, hebu sikiliza vizuri hapa. Maagizo yako hunipa hekima juu ya adui zangu. Nimekuambia hivi, hekima ni mkusanyiko wa maarifa yenye majibu juu ya maswali. Au sasa ninaposema maswali, yanaweza kama matatizo, yanaweza kama mambo yote magumu ambayo yamkini yanapaswa au yanaweza yakatokea kwenye kesho yako. Sema amina. Hapa mbele anasema hivi, sasa mimi ninazo akili. Kwa nini ninazo akili? Kwa sababu ninayo majibu. Wenye akili, wanafunzi wenye akili ni wale wenye majibu juu ya maswali yanaweza kutokea katika mitihani. Unanielewa? Maana anasema ninazo akili kuliko wakufunzi wangu. Wakufunzi ni wanaotunga mitihani. Wakufunzi ni ufalme wa giza. Wanaweza wakatunga mitihani kwenye maisha yako, wanaweza wakakutungia majaribu kwenye maisha yako. Wewe kwa sababu maagizo ya Mungu yamekupa hekima, wewe unakuwa na akili. Kila watakachokutegea chochote, wewe una majibu juu ya hiyo mitego. Wametega kwenye njia fulani, wewe una majibu. Bwana anakuambia usipite njia hiyo. Wametega kwenye vyakula, kwa sababu una akili na una hekima na maagizo ya Mungu yako ndani yako yamekupa hekima, chakula hicho hautakula. Wanasema tutakwenda kumwangamiza kwa pesa ambayo ataipokea kutoka sehemu fulani, kwa sababu maagizo ya Bwana yamekupa hekima na una akili kuliko wakufunzi. Wakufunzi, I mean, falme wa giza, ulimwengu wa roho, wakufunzi, watu wanaotunga mitihani. Watu wanaotunga mitihani. Mchawi ili akunase, kwani Biblia inasemeje? Inasema hivi. Anasema shetani asije akapata kutushinda, maana hatukosi kujua fikra zake. Kwa ili atushinde ni awe na mawazo ambayo sisi hatuyajui. Kwa lugha nyingine, ili atushinde atutege mtego ambao hatutaweza kutegua. Kwa nini tunaweza tukashindwa kutegua? Tumekosa maagizo, tumekosa maelekezo. Maelekezo, maagizo ni kama taa, ni kama gari ambalo linatembea likiwa lina taa. Mtu anayekosa maagizo ni kama gari ambalo linatembea halina taa na linatembea usiku. Haleluya, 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 haleluya. Utanielewa kwa nini nimekuanzia hapa, utaelewa hapa mbele. Sema amina. Tunazungumza vitu ambavyo vinaweza vikakufanya wewe uwe mnufaika wa spiritual supportive company, whether ni madhabahu, kwa maana mahali unapoabudu, ni wewe kufanikiwa kuwa mtii juu ya maelekezo ambayo hiyo madhabahu inatoa. Na hapa tumechimbua nguvu ya mtu ambaye yuko kwenye instruction, nguvu ya mtu ambaye yuko kwenye utii wa maelekezo au maagizo. Tuangalie, angalia mnufaika huyu mwingine, angalia ukoo wa Daudi, angalia kizazi cha Daudi, namna ambavyo walifanikiwa kunufaika na spiritual supportive company ya madhabahu ya baba yao. Twende kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza 9:3 mpaka 5. Alafu tutaangalia tena Wafalme wa Kwanza 11:9 mpaka 13. Wafalme wa Kwanza, andika Wafalme wa Kwanza 9:3 mpaka 5. Alafu tena Wafalme wa Kwanza 11:9 mpaka 13. Narudia tena ili kila mtu andike. Wafalme wa Kwanza 9:3 mpaka 5. Wafalme wa Kwanza 11:9 mpaka 13. Twende.
Wafalme wa Kwanza sura ya 9 mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia, nimeyasikia maombi yako na dua zako.
Bwana akamwambia, Nimesikia maombi yako na dua zako
na dua zako ulizozitoa mbele zangu.
Ulizozitoa mbele zangu.
Nimeitakasa nyumba hii uliyoijenga.
Nimeitakasa nyumba hii. Nimeitakasa madhabahu hii uliyoijenga.
Ili niweke jina langu humo milele.
Ili niweke jina langu humo Milele.
milele. Tena macho yangu na moyo wangu utakuwa hapo siku zote.
Tena macho yangu na moyo wangu utakuwa hapo siku zote.
Na wewe ukienda mbele zangu kama alivyokwenda Daudi baba yako.
Maana yake madhabahu, let's say labda ni madhabahu, sema amina. Bwana ameianoint, ameachilia upako wa kila aina. Ndio maana Mungu anasema nimesikia dua zako juu ya madhabahu, nimesikia dua zako juu ya mahali uliponijengea ili mimi nipate kuabudiwa. Ehe.
Na wewe ukienda mbele zangu kama alivyokwenda Daudi.
Sasa anasema hivi, ni namna gani unaweza kuwa mrithi wa hivi ambavyo viko kwenye hii madhabahu? Ni wewe kwenda katika njia zangu
Ya Daudi baba yako.
Ya Daudi baba yako. Daudi baba yako. Maana yake Daudi ni kama vile kuhani, sema amina. Daudi ni kama vile kuhani. Kuhani huyo alikuwa na madhabahu, madhabahu imejengwa. Ni namna gani wewe Suleiman unaweza ukawa mnufaika wa kile ambacho Bwana amekiachilia ndani ya Daudi? Daudi kama kuhani, msimamizi wa hiyo madhabahu, sema amina. Unawezeje kuwa mnufaika? Anasema kama utafanikiwa kwenda katika njia ile ambayo aliiendea baba yako. Biblia inaposema hivyo anamaanisha kama utafanikiwa kutembea kwenye maelekezo na maagizo na mafundisho ambayo nilimfundisha Daudi baba yako, na wewe utakuwa mrithi wa haya yote
Kwa ukamilifu wa moyo.
Kwa ukamilifu. Acha uongo uongo.
Na kwa adili. Kufanya yote niliyokuamuru.
Kufanya yote. Usifanye machache. Usihudhurie tu ibada, vitu vingine ufanyi. Fanya yote.
Na kuzishika sheria zangu na hukumu zangu.
Ndiyo.
Ndipo nitakapokuifanya imara kiti cha ufalme wako.
Ndipo ambapo nitaifanya spiritual supportive company yako ikawa na nguvu kukusaidia wewe
juu ya Israeli milele.
Kumbuka tunaangalia ni namna gani spiritual company yako inaweza ikawa na nguvu, SSC yako inaweza ikawa na nguvu ya kukusaidia. Listen, vitu hivi unaweza kuona vichukulia kawaida. Yaani kuna nyakati ambazo unakuta kuna nguvu kutoka kwenye madhabahu inakusaidia. Si kwamba hii nguvu itakusaidia eti mpaka uombe. Hata usipoomba. Simaanishi usiombe. Lakini kuna sio nyakati zote huwa tunaomba. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Okay. Unajua wengi wanajua shuhuda za kichawi chawi. Mtu ambaye ana ushirika na madhabahu za kishetani, kama kuna mahali kuna mtego au kuna vitu fulani sio vizuri, ile madhabahu ambayo amejiconnect nayo, whether analiirizi, utasikia irizi inabana, itakuwa hii njia sitakiwi niende. Kwa hapo hajaomba, ila kwa sababu ya ile connection na ile madhabahu, ile madhabahu inatoa taarifa, inatoa notification kwamba no. Sasa hata hizi madhabahu ziko hivyo hivyo. Kuna namna tu utakuta yani hujisikii kusafiri. Kuna namna tu inajitokea ghafla. Hapo sio kwamba umeomba. Sikiliza. Na ndipo ambapo lile neno ambalo mnalitumiaga vibaya linafanya kazi kutokana na his knowledge. Atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko vile tuombavyo na tuwazavyo, kwa kadri ya nini? Ya nguvu, kwa kadri ya SSC. Ndio unakuta kuna vitu vinaenda, usifikiri tu vinajitokeza. Wengi wanadhani vinajitokeza. Mungu hayupo hivyo. Ni ile connection unaokuwa nayo na madhabahu ndio ambayo muda mwingine unakuta kuna vitu unatendewa, unafanyiwa, hata uelewi, yani hivyo tu. Bwana Yesu asifiwe. Yani mambo yanaenda hivyo tu. Sema amina. Sema amina. Sema amina.
Amen.
Umemaliza kusoma hapo?
Hapana. Kama nilivyomwahidi Daudi baba yako, nikisema Hutakosa kuwa na mtu wa kukaa katika kiti cha enzi.
Hutakosa kuwa na mtu wa kukaa katika kiti cha enzi.
Bali mkigairi mkaacha kunifuata, ninyi na watoto wenu.
Kwa anaonesha kwamba wewe kwa kuwa mshirika wa madhabahu ya Daudi baba yako, hautakosa kuja kuwa na mtu, yani hutakosa kuja kuwa na watu ambao wataendelea kurithi ufalme kama hamtaghairi. Maana yake anasema hivi, mtaendelea, mtafanikiwa kuwa warithi, lakini kama mkighairi hamtaendelea kupata connection, hamtaendelea kuwa na mahusiano na ile nguvu iliyo kwenye hiyo madhabahu. Endelea.
Bali mkigairi mkaacha kunifuata, ninyi na watoto wenu, msizishike sheria zangu.
Aya, sasa tutafute walighairi hawakughairi. Twende lile andiko linalofuata hapa.
Kwa kuwa Suleiman akamfuata Ashtorethi.
Sulemani akamfuata Ashtorethi,
mungu mke wa Sidoni, na Milkomi chukizo la Waamoni.
ndiyo,
Suleiman akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana,
Sulemani akajifanyia ya kwake,
wala hakumfuata Bwana kwa utimilifu
hakumfuata Bwana kwa utimilifu kama Daudi baba yake.
kama Daudi baba yake. Suleiman akamjengea Kemoshi chukizo la Moabi mahali pa juu katika mlima uliokabili Yerusalemu, na Moleki chukizo la wana wa Amoni, na kadhalika ndivyo aliwafanyia wake zake wa nchi za kigeni waliofukiza uvumba wakatolea miungu yao dhabihu.
Umeshamaliza?
Basi Bwana akamghadhibikia Suleiman kwa sababu ya moyo wake,
Bwana akamghadhibikia Sulemani
kwa sababu ya moyo wake umegeuka, naye amemwacha Bwana Mungu wa Israeli aliyemtoka.
Twende 13.
Lakini sitauondoa ufalme wote pia, nitampa mwana wako kabila moja kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu na kwa ajili ya Yerusalemu niliyouchagua.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Tunaangalia ile Wafalme wa Kwanza 9 mstari ule wa 3 mpaka wa 5. Mungu anaonesha vitu vizuri. Mungu anaonesha vitu vizuri ambavyo ameviachia kwenye madhabahu, lakini anaonesha na namna ambavyo hivyo vitu vizuri unaweza ukawa mshirika navyo. Lakini hapa mbele anaonesha namna ambavyo Sulemani hakufanikiwa kutii yale maelekezo ya mwanzo ili awe mshirika wa vile vitu vizuri, na tunaona madhara ambayo yanakuja yanajitokeza. Mungu anasema sikiliza, wewe kwa sababu tu ya heshima ya Daudi baba yako, basi nitafanya 1 2 3, ila kuanzia sasa nitaulalua ufalme wako. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tulikuwa tunaangalia utii. Kuna maelekezo yalitolewa ili jamaa aendelee kuwa mnufaika wa ile SSC, aendelee kuwa mnufaika wa ile madhabahu. Kuna maagizo yalitolewa na Mungu akasema ukifanikiwa kutii haya maelekezo na haya maagizo, automatically, sio swala la wewe kufanya prayer. Sulemani hakuomba yeye kuwa mfalme, ila ni kwa sababu ya maisha aliyokuwa nayo Daudi. Lakini zaidi sana nizungumze habari ya Rehoboamu. Rehoboamu amepata neema ya yeye kuwa mfalme kwa sababu ya Daudi. Lakini Rehoboamu ameshindwa kuendeleza ule urithi uliotoka kwa Suleiman kwa sababu ya Suleiman. Unanielewa? Rehoboamu aliupata ufalme kwa sababu ya babu. Rehoboamu aliupoteza ufalme kwa sababu ya baba. Rehoboamu alinufaika kwa sababu ya babu, kwa sababu ya SSC ya babu. Rehoboamu akapata hasara kwa sababu ya baba. Kwa nini baba? Maelekezo ya kuishi kuhusiana na madhabahu hakuyafuata, akaanza kujiishia anavyotaka yeye. Mungu akaulalua ufalme wake. Sema amina. Sema amina. Okay. Twende kipengele kingine cha tatu. Mahusiano yako na watu wa kiroho. Hizi SSC sio tu sometimes, sio kwenye madhabahu kama hizi. Sema amina.
Lakini wakati mwingine hizi SSC ziko hata watu unaohusiana nao, watu unaohusiana nao, watu wa karibu na wewe wanaokuzunguka, watu wa karibu na wewe wanaokuzunguka. Samueli wa kwanza 20:42.
Neno la Mungu linasema, naye Yonathani akamwambia Daudi, enenda kwa amani, kwa maana sisi sote wawili tumeapiana kwa jina la Bwana ya kwamba Bwana atakuwa kati ya mimi na wewe na kati ya uzao wangu na uzao wako milele. Daudi akaondoka akaenda zake, Yonathani naye akaenda zake mjini.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukisoma hii story utaona namna ambavyo Yonathani mara nyingi amefanyika kuwa msaada kwa Daudi. Daudi alipokuwa anawindwa na baba yake Yonathani. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wametengeneza shirika, Spiritual Supportive Company. Wewe ambaye unatufuatilia kwa mara yako ya kwanza utafuatilia part 1. Nadhani tumetoa utangulizi mzuri na definition nzuri za company, what is company, na hiyo SSC vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Hawa watu walikuwa na ukaribu, wakaapiana, wakatengeneza bondi. Haleluya. Wakatengeneza bondi kwa maana ya kwamba mahali popote pale ambapo wewe utapata shida, mimi nitainuka juu yako. Na tunaona huyu ndiye aliyemuokoa mara nyingi Daudi asiuawe, Jonathan. Yaani Jonathan ndiye aliyekuwa anavujisha siri zilizokuwa zinatoka kwenye kiti cha enzi cha baba yake, mipango iliyokuwa inapangwa na baba yake kwa habari ya kumshughulikia Daudi. Jonathan ndiye aliyekuwa anatoa siri. Kwa mwanangu hivi, hebu ondoka hapo, kuna 1 2 3. Watu ulio karibu nao kiroho wanaweza wakawa na mchango chanya wa kukusaidia, wa kukupigania. Nazungumza wale watu ambao mmeambatana mioyo. Haleluya. Kivipi? Hujawahi kuona muda mwingine unaota ndoto rafiki yako fulani anakupigania ulimwengu wa roho? Wengi wenu huwa mnaonaga wachungaji wanajitokeza wanawapigania. Ukiona hicho kitu maana yake ni mtu ambaye mmefungamana moyo. Ndio maana nilikwambia kama kuna mahali unaabudu hujawahi kumuona huyo aposto wako, mchungaji wako, bishop wako hata siku moja kwenye ndoto anakusaidia kwa namna yoyote ile, uanze kudoubt uhusiano wako wewe na hiyo madhabahu. Sema amina. Utanielewa vizuri. Nirudi kwenye lugha hii ya kawaida, utanielewa vizuri. Ukienda kwenye mtandao, wewe unataka mambo ya ndoto, unaenda YouTube, unataka mambo ya ndoto, ukisearch tu ndoto utaletewa ndoto zingine nyingi, si ndio hivyo? Sasa ulimwengu wa roho, tunapokuwa partner, tunapokuwa na mahusiano na watu fulani wa kiroho, hilo jambo haliwi kimwili, hilo jambo linakuwa la kiroho. Kama ambavyo ukigugo, ukiandika ndoto utaletewa na watu wengine wanaozungumza habari ya ndoto na mambo ya kiroho hivyo hivyo. Ukimgugo Peter ulimwengu wa roho utaletewa watu walio karibu na Peter. That's the meaning. Ukigugo aina fulani ya miziki, nyimbo, weather za kuabudu, utaletewa watu wengine wanaoimba hizo nyimbo za kuabudu. That's the meaning. Hivyo hivyo hata mambo ya kiroho. Ukimgugo Michael utaletewa watu ambao tena hata kama yamkini hao watu uko nao mbali, lakini kuna namna fulani ulimwengu wa roho mna partner, mko bonded. Utashangaa hao watu wanajifunua ulimwengu wa roho. Na ndio maana leo mchawi hao watu wanaenda kwa waganga, na ndio maana usije ukaruhusu watu wa familia yenu kirahisi wanakwenda kwa waganga. Wala usije ukafurahia hicho kitu. Ujue wanachokifanya, wanaenda kuuza mkeka. Unaona ile ambayo sasa hivi tunajisajili kwenye NIDA, sema amina. Leo tukitaka tukusearch Tutakupata tu kirahisi kwa sababu kule umeandika ukoo, umeandika nani, yani mikeka inakuja hivi. Sema amina. The same applies unapo mtu kwenye familia anapoenda kwa mganga, anaenda kuuza mkeka. Kwa wakati wowote wewe ukitaka usechiwe, unasechiwa na unapatikana vizuri. Kwa hata unapokuwa na marafiki wa kiroho, yani watu wanaokuzunguka wewe ni watu wa kiroho, kinachojitokeza ni hicho hicho, kwamba utakaposechiwa tu mahala popote, wanakuja wale marafiki zako wa kiroho. Imekuwa ikinitokea mara nyingi, watu ambao muda mwingine nikimwambia mke wangu huyu rafiki yangu, anasema wewe naye rafiki yako uliongea naye lini? Ukiwa bize kwenye majukumu hata ya kiroho au ya kimwili, huwezi kuwa na rafiki eti mnakaa na rafiki yako masaa 6, mnafanya nini? Sasa ukitafuta marafiki zangu mimi kwamba eti tutatembea nao kila siku, hutawakuta. Ukitafuta marafiki zangu eti tunapigia nao kila siku simu, hutawakuta. Ila ulimwengu wa leo ni marafiki. Watanipigia simu, Michael, nimeona kitu hiki kinaendelea kwako. Na mimi nitawapigia simu, nimeona kitu fulani 1 2 3. Imekuwa ikinitokea mara kwa mara. Kwangu mimi hata na hao watu kunipigia mimi simu. Kwa nikitaka niwindwe ni mpaka wawinde hao marafiki zangu pia wote. Wawamalize wote. Kwa sababu wasipowamaliza, chochote ambacho watakuwa wanakifanya nitapewa taarifa. Juzi nilikuwa naomba. Kuna kundi fulani ambao tulikuwa nalo, tulienda kufanya huduma kule Zanzibar. Siwezi nisiwataje majina, lakini mmoja wapo nilipokuwa naomba. Sasa uelewe, ujue hii nguvu ya hiki kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo unapoyafanya kwa ukamilifu hayawi tu faida kwako, yatakuwa faida hata kwa watu wengine. Mimi nilikuwa naomba. Sasa huyo kijana ye tumekuwa tukifanya shughuli kama hivyo, tulienda okay, hata kama hatuzungumzi mara kwa mara, lakini na spirit. Nitakusomea hilo andiko hata tukiliangalia sasa hivi, Wakolosai ile 2:5. Ninyi wengi mnazungumzaga, mnakoti, lakini mnakoti vibaya. Mnakoti vitu ambavyo havina uhusiano. Tayari ushasoma.
Maana nijapokuwa sipo kwa mwili,
Maana japokuwa sipo kwa mwili,
lakini nipo pamoja nanyi kwa roho.
Maana japokuwa sipo pamoja nanyi kimwili, niko pamoja nanyi katika roho. Sasa hicho tunazungumza hapo ni mambo ya SSC. Sio hivyo mnavyozungumza eti wewe haupo ibadani unasema eti tuko tu kiroho. Sio simple kihivyo. Sio kitu hicho chepesi hivyo. Paulo ndiye alikuwa anazungumza hapo sasa. Sema amina. Sasa hilo hata kama mtu unaweza ukawa naye mbali, hamjaongea naye kwenye simu miezi miwili mitatu, lakini mioyo yenu Mungu aliipatina. Utashangaa kitu chochote kinachoendelea kwa huyo mtu Mungu anakupa taarifa. Na nilipokuwa naomba Mungu akana nionyesha sasa huyo mdogo wake mimi sijai kumfahamu. Lakini ghafla hata ningeambia muda huo nimchore ningemchora. Ghafla naletewa huyo kijana, alafu naletewa mdogo wake wa kike. Sikuwahi kujua kama yeye ni wangapi na ana mdogo sijui. Ila kwa sababu tu ya SSC inaleta mkeka. Inaleta mkeka, inatoa taarifa, anawindwa na roho ya mauti. Nikaomba, muda mwingine vitu vingine mtu asije akwambia, anasema eti yeye anajua vyote. Sikiliza, ukiwa human being hujui kila kitu. Na sio kila kitu utakuwa naweka nacho. Ni mpaka muda mwingine umuulize Mungu vizuri, au pia muda mwingine unaweza kumuuliza huyo mtu muhusika mwenyewe. Baadaye nikampigia simu nikamwambia, brother, una mdogo wa kike? Akamwambia ndio. Okay, yuko wapi? Kwa sababu nilipewa details zote. Yukoje, wa rangi gani, ni maji ya kunde ya kaki? Sijui. Anaishi wapi? Akaniambia ninaye yuko hivi na hivi. Nikamwambia okay, ngoja nimuombee, anawindwa na roho ya mauti. Sasa kilichomsaidia huyo kijana, mimi nikamuombea, Tena sio tu kumwombea yeye, na muombea mdogo wake. Ndio uelewe nguvu ya hii kitu. Sikiliza, unapotoa sadaka yako kwenye madhabahu, unapojihusianisha na madhabahu, unapokuwa na bidii kujitoa kwenye madhabahu, usifikiri ni kwa faida yako wewe, sio ya kwako wewe mwenyewe. Ni wewe na watoto wako na ndugu zako. Yaani usifikiri unakuja hapa mimi sasa yaani staili unavyohudhuria ibada zako kwenye madhabahu ni kwa sababu tu vitu vingi hujui. Yaani hujawahi kufunuliwa namna unavyoweza kunufaika na wewe kuja kwenye madhabahu hii, kutoa sadaka, kufanya kitu chochote kwa bidii kwenye madhabahu. Sio tu hapa, yamkini hata huko kwenye kanisa unaloabudu, muda mwingine umekuwa ukihudhuria tu ibada unavyotaka. Ukiyajua mafundisho haya kwa kina, hautahudhuria ibada unavyotaka, hautatoa kizembezembe, hautakuwa mtu ambaye unapokea maelekezo kutoka kwenye hiyo madhabahu kizembezembe. Nikaomba na yule mtu akafunguliwa. Sasa kilichomsaidia ni ile partnership ya kiroho, ile bond ya kiroho, kwamba ni kweli hatuko pamoja, ila tuko pamoja kiroho. Kivipi tuko pamoja kiroho? SSC. Ukimgugo unashangaa unaletewa na mimi. Uwe makini unapojiunga hata na wewe na marafiki ambao unajiungaga Facebook. Kuna wengine mnajiunganisha na SSC za ajabu ili zije ziwaletee matatizo. Unao ni ushauri wa busara. Mtu mwingine ghafla amejifungua tu mtoto anampost FB. Aha, sawa, vizuri. Lakini wengine mmewaingiza watu au watoto wenu kwenye uharibifu kwa sababu ya kupenda kumposti posti mtoto. Usiige kila kitu. Jitahidi uwe mtu wa kiroho. Muulize Mungu, mshirikishe Mungu. Hicho unachotaka ufanye, amekusukuma ufanye. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sasa niweke hitimisho hili. Niweke hitimisho hili. Wewe kuwa mshirika wa hapa au kwingineko ambako unaabudu. Wewe kuwa mshirika wa hapa au kwingineko kokote unakoweza kuabudu, haimaanishi wewe unaweza ukawa mnufaika wa hiyo madhabahu. Yaani swala la wewe kuja hapa haimaanishi wewe ni wa hapa. Swala la kwenda kuabudu na kuabudu haimaanishi wewe ni wa hapo. Unaweza kuwa uko kwenye madhabahu fulani, lakini ulimwengu wa roho wewe utambuliki kuwa wewe ni wa hapo. Sasa ni vizuri ukawa na precaution hizi, usije ukaulizwa kama wana wa Skewa. Walipoulizwa, Yesu tunamjua, Yesu tunamjua na Paulo tunamfahamu, wewe ni nani? Mambo haya yapo hata ulimwengu wa roho. Angalia, tuangalie kimaandiko kiasi. Twende Ezekiel sura ile ya 16 mstari wa kwanza. Unaweza ukawepo sehemu lakini wewe sio wa hapo. Sasa uepukane na jambo hili.
Neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo yake. Useme Bwana Mungu auambie Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako,
Asili yako na kuzaliwa kwako
kwatoka katika nchi ya Mkanaani.
Nchi ya Mkanaani.
Mwamori alikuwa baba yako, na mama yako alikuwa Muhiti.
Mwamori alikuwa baba yako, Mama yako alikuwa Muhiti.
Na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa, kitovu chako hakikukatwa.
Kitovu chako hakikukatwa. Anayeambiwa hapo ni nani? Israeli. Anasema eti wewe umetoka kwenye uzao wa Mkanaani na Mwamori. Sasa how comes Israeli na Mwamori? How comes Israeli na Mwamori? Kuna uhusiano gani kati ya Mwisraeli na Mwamori? Sasa hapa anasema wewe kitovu chako hakikukatwa. Ndio hicho nazungumza kwamba unaweza ukawepo sehemu lakini usio wa hapo. Unaweza kuwa unaabudu mahali fulani lakini wewe sio wa hapo. Yaani ulimwengu wa roho Hautambuliki kuwa we ni wa hapo. Kwa nini hautambuliki? Ni kwa sababu ya hivyo vitu kama vitatu ambavyo tumeviangalia. Mambo hayo yapo. Angalia tena kitabu kile cha Mambo ya Walawi 24:10 mpaka 16. Unaweza ukawepo mahali ukawa unafanya ibada hapo, lakini ukawa wewe sio wa hapo. Wewe kuweko au kuja hapa The Haven hakumaanishi wewe ni wa The Haven. Kutamaanisha wewe ni wa The Haven unapofanikiwa kutii vitu hivyo vitatu tulivyoviangalia. Swala la kuja, walikuwepo hata wengine nao walikuwa wanahudhuria kwenye makongamano na wakavaa yamkini hata mavazi ya kuonesha wao ni wa hapo, lakini sio wa hapo. Twende
Mambo ya Walawi sura 24 mstari wa 10.
10 mpaka 16.
Neno la Mungu linasema, ikawa mwana wa mwanamke wa Kiisraeli ambaye babaye alikuwa Misri.
Baba yake alikuwa Misri,
Akatokea kati ya wana wa Israeli.
Akatokea, rudia hapo vizuri hapo.
Ikawa mwana wa mwanamke wa Kiisraeli.
Ikawa mwana wa mwanamke wa Kiisraeli
ambaye babaye alikuwa Misri.
Babaye alikuwa Misri.
Akatokea kati ya wana wa Israeli, na huyo mwanamke Misri.
Baba yake alikuwa nani? Mwanamke alikuwa wapi?
Mwisraeli.
Kitu gani kilifanyika hapo? Maana yake mwanamke alienda akazaa na nani? Akazaa na Misri. Alafu huyu mtoto akaondoka huku Misri, naye akajifungamanisha na lile kundi la wana wa Israeli waliokuwa wanatoka Misri wanaenda wapi? Kanaani. Kwa naye akawemo katikati. Sasa sikiliza matokeo yake. Utajueje hawa ni watu wa The Haven? Utajueje hawa ni watu wa hilo kanisa lako, apostle, mtumishi, bishop? Utajueje? Sometimes wanaweza kawepo watu wa staili kama hizi. Twende hapo mbele.
Ikawa mwana wa mwanamke wa Kiisraeli ambaye babaye alikuwa Misri. Akatokea kati ya wana wa Israeli. Na huyo mwanamke wa mwana wa Kiisraeli wa Muisraeli mmoja wakapigana pamoja ndani ya malango.
Kwa tunaona moja ya sifa ya kumuonesha huyu sio wa huku, alikuwa ni mgomvi. Alikuwa ni mgomvi. Alikuwa na tabia. Unajua Biblia, ukiona Biblia imetoka utambulisho wako, inaonesha chanzo kwamba huu ugomvi huu ambao anauleta huu ni kwa sababu yeye sio Mwisraeli. Sema amina. Sema amina. Watu wa The Haven, watu wa makimbilio, tayari Bwana ameshatupa kodi zetu. Sema amina. Mungu ameshatupa kodi zetu. Tunaweza tukatambuana kwa vilema. Sema amina. Tunaweza tukatambuana kwa vilema. Leo ukiwaangalia watoto wa Kakobe unajua huyu ni mchungaji wa Kakobe. Kwa nini? Wana kodi zao. Taifa la Israeli nao walikuwa na kodi zao, walikuwa na password zao. Haijalishi huyu jamaa, huyu mwanamke unazi akajiingiza ndani, lakini baadaye akaanza kuonekana ana codes ambazo sio za taifa la Israeli. Biblia ikaamua imsaiti, imuoneshe namna ambavyo alitofautiana na wengine, mpaka baadaye ukiendelea chini hapo Mungu anaweka sheria sasa, atakayemuua atauawa. Maana kijamaa kilikuwa kina roho ya kuuaua hicho kijamaa. Sema amina. Sema amina. Na ndio maana nizungumze kama baba, watu wa The Haven lazima tuwe na uniform zetu. Na unapomuona mtu mwingine ana act tofauti na kile ambacho tunajuana watu wa The Haven, lazima tumtafiti vizuri, huyu mtu ni wa wapi? Sasa mtu wa namna hii hamwezi kufika naye mbali, mtapigana, mtasigana, lazima hatua za ziada zichukuliwe. Ukisoma maandiko hapo utaangalia sheria ambazo Mungu aliziweka kali Kwa sababu ya Misri mmoja aliyeingia kwa kujipenyeza, aliyekuwa mamluki, aliyekuwa na anajifanya kama ni Mwisraeli, kumbe ni Misri piwa. Haleluya. Haleluya. Walikuwa wa kwetu ila walikuwa kwetu ila hawakuwa wetu. Kwa hiyo kuna watu wanaweza wakawa wetu, wakawa kwetu, lakini si wetu. Utajueje kuwa si wetu? Utaangalia vitu vya namna kama hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Upako unaachiliwa, mtu anakodoa macho. Tunavunja, tunaambiana kuna vita ulimwengu wa roho, mtu anakutazama tu hivi. Utajua tu huyu, huu uzao wake huu nitakuwa ni Muamori au Mkanaani na kitovu akikukatwa. Sema amina. Mtu yeyote ambaye ni mrithi wa SSC ya mahali hapa au ya mahali popote pale, sema amina, lazima awe ni mtu anayeweza kudai. Kudai nini? Yani kudai ile haki yako. Kudai. Huwezi kuwa unapeleka pesa kwenye sakosi alafu hudai manufaa ya zile hisa zako. Lazima udai faida ya zile hisa zako. Mtu yoyote, sema amina, mtu yoyote ambaye ni muhusika wa SSC hapa, sema amina, lazima atakuwa anadai. Na asipofanikiwa kukipata alichokuwa anadai inakuwa shida kweli kweli. Ila huyu mwingine yeye, kwa sababu yeye anajua kabisa mimi ni mtoto wa kambo, yani hata upako unatiririka vipi, yeye ni mtoto wa kambo, anajua hana urithi hapo, anakodoa tu macho. Tunasema kuna vita, yani yeye haoni vita, ni mtoto wa kambo na sio mrithi wa chochote ambacho kinaachiliwa. Tony anakazana, unajua kuna nini, unashangaa tu mtu anakutolea tu macho, utajua tu hata kama naye amevaa TV t-shirt mwaka wangu. Yani amna mamluki. Sasa jitahidi usiwe mamluki kwenye kanisa lolote unaloabudu. We ambaye uko mahali hapa, jitahidi na kataa kuwa mamluki. Kama ulikuwa sio mamluki lakini unaishi kimamluki, acha hiyo tabia. Maana unaweza ukawa sio mamluki lakini unaishi kimamluki. Unaweza ukawa ni wa the heaven lakini unaishi kama vile Misri. Acha sasa. Come back. Vitu hivyo vitatu anza kuvifanyia kazi kwa ufasaha. Toa sadaka zako vizuri, zaka na dhabihu zingine zote fanya kwa uzuri. Hakikisha una kitu ambacho kinakuwajibisha kwenye hii madhabahu. Hakikisha una kitu kinachokuwajibisha kwenye hii madhabahu. Yaani wewe kutokuwepo kanisani lazima kuna maumivu fulani unayapata. Jambo la pili, hakikisha unakuwa na utii wa maelekezo yanayotoka kwenye madhabahu. Sio kanisa linakuwa na rangi mbili mbili, si saba saba ya njano. Mimi sipendi rangi. Yaani wewe ni unachukua chukua tu rangi lolote. Acha, usichukue rangi yoyote. Lazima tu tuna rangi moja. Jambo la tatu, lazima uwe na uhusiano mzuri na hiyo pia madhabahu, kwa maana ya ushirika. Sema amina. Ushirika. Lazima uwe na ushirika.